Haya, mimi nafikiri nifunge mada.
Na hapo bosi anasemaje? Yeye yuko kwenye ajira, huyu ni wakili msomi mkubwa sana. Anasema yeye kila anapohamishwa kwenye kazi, nani anamsoma mwenzake? Mfanyakazi anamsoma bosi. Wadada wa kazi mna shida kubwa sana. Yaani wewe unataka bosi wako ndio akusome. Na hasira, yeye asinisemeshe hivi, kwa nini ananisemesha kwa ukali? Kwa nini ananisemea hivi? Yaani huo ni ujinga ujinga tu. Kwa hiyo jamani, tunafundishwa na hawa watu ambao wametutangulia. Mfanyakazi ndio anamsoma bosi. Hakuna hata siku moja bosi atakuja kumsoma mfanyakazi. Tunaelewana jamani?
Ongezea.
Asante. Mimi mwenyewe nitaka kukazia tu hapo hapo. Lazima mwajiriwa umsome aliyekuajiri. Nadhani kila mmoja akisoma aliyemwajiri tutafika mbali sana. Kwa sababu bosi yeye atakusomaje wewe? Sio rahisi. Halafu pia tuache historia. Wafanyakazi wengi unakuta tuna zile historia, kwa sababu ulikuwa unaishi kwenye nyumba fulani, ulikuwa unaenda hivi, unataka ukienda nyumba nyingine uwe kama vile. Hapana, nenda kulingana na nyumba ilivyo. Kama nyumba hii walikuwa awali na wafanyakazi, nyumba nyingine walikuwa wanakula na wafanyakazi, nenda kulingana na trendi. Kwa nyumba ya pili wanakula na dada, kula nao. Lakini mtu anaanza kuvuta nyuma kwa sababu walikuwa wanakula naye, wanatoka naye out, huku nyumba ya pili hawatoki naye out, anaanza kudemand vitu ambavyo unakuta havifai. Kwa hiyo moja kwa moja itakuharibia wewe motivation ya kazi. Utakuwa hujisikii kufanya kazi, utakuwa una demand vitu ambavyo haviwezekaniki. Kwa hiyo tujifunze kuendana na flow. Flow yako kwa sasa hivi iko wapi? Flow yangu inaendaje? Kwa hiyo pia hicho sio kizuri. Alafu kitu kingine ni sumu, kukabidhiana sumu. Madam pale aliongea Madam Joyce. Kabla hujaondoka kazini ile kupeana sumu ambazo sio nzuri. So unaona huyu mtu mmoja dada kashindwa nyumba fulani, lakini nyumba nyingine anaweza. Lakini mwingine anakupa sumu ili wewe ushindwe. Kumbe yeye alishindwa, lakini labda wewe unaweza. Ehe, kwa hiyo kulingana na hivyo. Kwa hiyo zile sumu jamani madada tuziangalie sana. Zinakuwa sio nzuri, siku na siku zitakuharibia wewe malengo. Yeye alishindwa, labda alikuwa na matatizo yake. Lakini wewe weza kuliko kuzunguka huku na huku kama wakili msomi hapa alivyosema kwamba maliza mkataba wako na pale sehemu wanakuwa wameshakuzoea wewe, lakini ukienda sehemu nyingine unaanza upya. Kwa hiyo kila utakapokuwa unaenda unaanza upya, kila utakapokuwa unaenda unaanza upya. Wakati ile sehemu ya kwanza wameshakuvumilia, labda kuna mapungufu yako uliyokuwepo nayo na wewe umeshawajua kwamba kuna kitu hawapendi. Kwa hiyo kuna jambo la kujifunza ili kuweza kutatua hizi changamoto. Zinatatulika tu, ni sisi wenyewe kama wadada kufanya maamuzi na kuwajua mabosi wanapenda nini, tufanye kile kitu ambacho wanataka wafanyiwe basi.
Ishu ya afya, kwa mfano ukimchukua mdada, mnakuwa mna namna ya kuwapima au ni hiari au mnatoa maelekezo gani kwenye mambo ya afya?
Ya, nafikiri okay. Issue ya afya ni issue ya hiari kwa dada na mwajiri. Sijui umeelewa kwamba dada inabidi yeye mwenyewe akubali kupimwa afya. Na sisi tunawaambia na mkataba wetu, kama umeusoma utaona hicho kipengele. Mkataba wetu unasema kabisa wazi, mwajiri akitaka dada apimwe afya inabidi atuambie kituoni, sisi tumwambie dada kabla hatujakutafutia ili tumuulize atakubali, kwa sababu hii sio lazima. Sio lazima, sio sharti. Ana haki yake kisheria, kibinadamu, kiutu. Kwa dada hataki kulazimishwa, hatakiwi si kuwa blackmailed kupima. Kwa hiyo yeye inabidi mwenyewe akubali. Kwa hiyo utaratibu uko hivi, mwajiri unataka dada, unatuambia mimi nataka dada, lakini dada yangu ningependa apimwe so and so and so, si ndio? Sisi tunapokutafutia tunakuwa tunawauliza pia. Kwa hiyo yule tulomwandaa anakuwa tayari ameshakubali. Hatutaki surprise. Yaani unatuambia tutafute dada afu baadaye unafika unasema dada tunaenda kupima. Hapana. Hiyo haiko sawa. Kwa hiyo kwanza inabidi utuambie sisi huyo dada aridhie kwamba anataka kupimwa. Then utampeleka, mtapima kwa gharama yako, sio ya kituo, gharama ya kwako. Kwa sababu sisi tukianza kupima tutabidi tuongeze fees, kwa sababu tuna wadada wengi sana.
Sasa swali langu.
Tukianza sisi kupima itabidi fees tuongeze. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaacha swala la kupima libaki iwe ni maamuzi ya mwajiri. Ukitaka dada ambaye anataka kupima utatuambia, Huyo dada utatuma hela au mwenyewe utakuja utaenda utampima, yeye ameridhia, mambo yanaenda. We understand kutokana na mazingira yao ya kazi na majukumu, labda swala la kupima ni swala la msingi, swala muhimu, lakini kila mwajiri ana approach tofauti. Kwa ndio maana hiyo tumeacha nyinyi wenyewe sasa muamue.
Nasema hivi kwa sababu mfano ana changamoto, anahitaji kwenda kuchukua labda dawa. So kwa ajili tu magonjwa maambukizi, kuna magonjwa ya kurithi, labda anatakiwa kwenda baada ya mwezi akachukue dawa. Ananiomba mimi kwa sababu hajaniweka wazi, labda namnyima hiyo siku. Sio inakuwa changamoto. Mfano.
Sasa ndio maana nikasema hivi, ili wote tuwe kwenye
Yaani nasemea kwenye magonjwa mengine sio ya maambukizi.
ni sawa, ndio maana nasema kama umesoma mkataba wetu. Ndio maana tunasisitiza sana waajiri na wadada msome mkataba wetu. Sasa hivi dada ambaye hata tuambie kituoni kama anaumwa na ugonjwa akapelekwa kazini, kuna fine ya 300,000. Mikataba yetu yote. Dada ukienda kazini hujatuambia una matatizo ya afya, tukagundua kule kuna fine na kuna kuchukuliwa hatua ya kisheria. Kwa sababu kama afya yako inaathiri, inaweza kuleta hatarishi, ikawa hatarishi kwa waajiri au watoto wao, hilo ni swala la jinai. Kwa hiyo maana yake utachukuliwa hatua. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo kwa wadada ni fine. Kwa waajiri nyinyi kinachotakiwa ni kama dada, kwa sababu kuna wengine wanatudanganyaga watuambii, ila wakifika kwenu ndo wanasema. Wengine wanatafuta misaada, wengine wanatafuta sympathy tu. Kwetu watuambie, anakuja kwako anaanza kuambia sijui na mimba, sijui na nini. Wewe jukumu lako ni moja tu, pige simu kituoni. Jamani, mbona dada kaniambia hivi? Nyinyi mnafahamu, mnajua. Umeona? Kumbe sisi tunavyowaambia watuambie changamoto zao za afya ni ili tujue tunapompeleka apata mfaa au apata mfaa. Sijui umeelewa? Na kwamba je, hilo tatizo lake la kiafya ataweza kuhudumia watoto au hawezi. Sasa wengine hawatuambii kwa sababu wanaogopa watakosa kazi. Kumbe wajui ile ni kwa faida yao, kwa sababu let's say dada na matatizo ya pumu au sijui sickle cells, hiyo ni changamoto ya kuwa na dawa, na sisi tunakopeleka inabidi tumwambie mwajiri wako ili awe aware kama mazingira ya nyumba, kama ni anabaki mwenyewe itakuwa ni shida. Sijui umeelewa? Kama una matatizo ya kuanguka kwa sababu ya sickle cells au una matatizo ya damu, si ndio? Kwa hiyo hatuwezi kupeleka kwenye mazingira ambayo utakuwa unabaki mwenyewe, itakuwa ni shida. Au tukupeleke tena kwenye nyumba ambayo kuna watoto wadogo ambao mwajiri hayupo, alafu wewe una matatizo ya kuanguka. Sasa watoto wadogo ukianguka watakusaidia nini? Au wao wanabakije? Kwa hiyo mkataba wetu uko very straightforward. Dada inabidi aseme kama ana changamoto ya afya ili tumpange sehemu sahihi. Au kama kwa wakati ule tumwambie inabidi uje baadaye au mpaka hilo tatizo liishe, tutamwambia. Ila kuna ambao wanatudanganya, tunajua. Kwa hiyo waajiri nyinyi hamtakiwi sasa nyinyi ndio mgeuke Muhimbili au Amana au Mwananyamala Hospital. Nyinyi mnatakiwa mtuambie. Sijui umeelewa? Kwa sababu sisi hatuwezi kupa dada ambaye ana changamoto hatujui. Kwa hiyo kama hatujui maana yake ametudanganya. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa tu mrudi kwetu kwamba jamani, huyu dada mmenipa mbona hivi? Then sisi tuta address hiyo situation. Kwa sababu kuna baadhi wanadanganya. Lakini again kuna kwa mfano swala la mimba, ujauzito. Najua dada zangu wengi Tanzania na mama wanasemaga ni ugonjwa, sio ugonjwa. Kuna magonjwa, nazungumzia magonjwa. Kuna watu wanafanya kazi mpaka na miezi 8 9. As long as yeye yuko vizuri, anahudumia, ana vitu vyake anavipata, sio changamoto. Ila kama sasa atakuwa naye anaumwa, yani huo ujauzito wako umwa, then kazi hawezi kufanya. Kwa sababu sisi cha muhimu ni aweze kufanya kazi. Hicho ndo cha msingi kwetu. Sijui kama nimekujibu, lakini cha msingi please naomba msomeni mikataba. Yaani changamoto nyingi tunazozipata hapa ni wadada hawafuati mkataba na waajiri hawasomi mikataba. Kwa sababu hizo direction zote regulation tulizoziweka huko ni kwa faida yako na ya dada, faida ya dada, faida ya bosi, ambayo wewe usiposoma dada atatake advantage. Umeona? Na labda dada nyinyi msiposoma bosi anatake nini? Anatake advantage. Kwa lazima wote msome, mjue jinsi ya kulinda haki zenu. Umeona? Kwa hiyo labda nafikiri nimekujibu vizuri. Yeah. Sawa, basi mimi nafikiri kabla tujatangaza dada wa mwezi, ndo kwa kumalizia, nimalizie mada ya leo kwa kusema hivi kwa kiufupi kwamba mada ya leo tulikuwa tunazungumza kwa nini wadada wanaondoka au kwa nini wanatoroka. Kama mlivyosikia mwanzoni, kituo tunakaa nao, wanakaa wiki 2, wiki 1, wiki 3, hawatoroki hapa, hawaondoki. Kwa hiyo clearly changamoto zinaanzia wakifika kazini. Sasa labda cha msingi tuseme hivi, waajiri tunaomba, tukiwaomba majukumu, Mtupe majukumu ya kweli. Na haya majukumu kama kituo kikushauri unahitaji mdada wawili, so unahitaji wadada wawili au watatu, basi please fuata, kwa sababu kinachotokea huyo dada hatakaa, ataondoka. Atavumilia, ataondoka. Then kingine, utakapoanza kupata shida na huyo dada, kama tulivyoongea pale na madam, kwamba kuna wengine uwezo wao ndio umefika mwisho. Sasa wewe utakapoendelea kila siku unamkaripia, unakuwa mkali bila kujua, kumbe wenzako ndo kashafikia mwisho pale, speed ndo 100. Unapoteza muda wako, unazidi kutengeneza uhasama usiokuwa na maana kwa mtu ambaye unamwachia watoto na anakupikia. Kwa hiyo ni kwamba turudieni kituoni. Dada afanye majukumu yako unavyotaka, turudie kituoni, tutakushauri. Usilazimishe afanye. Lakini sehemu ambayo umeshaambiwa unaona kabisa majukumu ni mengi, basi pata msaada, uwe na dada zaidi ya mmoja. Kwa nini? Kwa sababu sisi kituoni tumegundua kabisa wadada wengi wanaondoka, wanatoroka au wanaacha kazi kwa sababu ya kushindwa kufanya majukumu yao. Majukumu ni mengi, au kama mlivyosikia matusi na kupigwa. Sisi tunaelewa jamani. Kwa hiyo utakuta dada anavumilia mwezi mmoja, wa pili anakata tamaa na anaondoka. Kwa hiyo sasa tutakavyoanza kuongea kama kituo na wewe mwajiri na dada, tutaanza kutengeneza solution. Kama dada anasema kazi ni nyingi, sisi tutakuuliza mwajiri, kazi ni nyingi wapi? Watoto wangapi? Majukumu ni yapi? Hatutasema tu kazi ni nyingi kama dada amesema. No, tuna investigate. Umeona? Lakini mazungumzo lazima yafanye nini? Yaanze. Sisi tunaelewana jamani? Hatusemi dada akija kusema tu majukumu ni mengi tutamkubalia, hapana, tuta investigate. Kwa hiyo tutaongea na wewe, tutaongea na dada. Nyumba kwani ina ukubwa gani? Watoto wako wangapi? Si ndio? Wana umri gani? Ili tutoe hiyo nini? Solution. Lakini kuendelea kumng'ang'ania dada akupikie vizuri, akusafishie nyumba vizuri, wakati yeye ameshagota hadi mwisho hapo. Hizo ndo stress tusizozitaka, ambazo zinafanya anakaa mwezi mmoja mbili, huyo anaanza kufeki feki vitu vyake huko ili aondoke. Kwa hiyo kituo tunakuwa tunawapoteza hawa dada, kwa sababu haiwezekani dada mmoja anaweza kukaa nyumba mbili tatu akashindwa nyumba hii moja tu. Kwa hiyo it's either majukumu hayawezi au characters zime clash. Either way tunaweza tukamtoa tukampeleka sehemu nyingine, lakini lazima mawasiliano yafanye nini? Yaanze mapema. Kwa hiyo mabosi, msing'ang'anie kuwatengeneza kama watoto wenu. Wao sio watoto wenu. Pigeni simu kituoni. Msing'ang'anie kuwatengeneza, si huu najua kuna wengine mnapenda sana kuchukua jukumu, mnaona kama ni mdogo wako au kama mjukuu wako sijui. Hapana, hizo project hazipo hapa. Project zetu ni za wafanyakazi, sio za kuwalea watu. Sijui tunaelewa jamani? Kwa hiyo ukishaanza kuona tu elekee, tupigie simu. Dada na hivyo hivyo, ukiona wewe na bosi hamuelewani, tupigie simu ili tuondoe changamoto ya wadada kuanza kuondoka na kutoroka. Kwa sababu kiuhalisia kweli changamoto ya kutoroka na kuondoka inazuilika. Na sisi tumethibitisha inazuilika tukianza kuintervene mapema. Kwa hiyo mkianza kuona mambo magumu jamani, tupigieni simu tuondoke kwa amani. So huko kazini unasikia huku dada kaondoka, sijui nini. Hapana, tuanze mapema tuondoke kwa amani. Na mifano tunayo, wadada wanaulishwa na mabosi wao, tunakaa meeting ya mwisho, tunaamua bwana huyu dada atabaki, wewe utaenda, au bosi tupe muda, kana dada, dada anasubiri, anapewa dada mwingine, haina haja ya nini ugomvi. Haya, mimi nafikiri kwa hayo mada ya leo tunaisimamisha kwa hapo.